Inaeleza capital. Sawa, eh? Inasema hivi, the share capital of the company at the date of registration, mtaji wa Simba Company tarehe ambayo inasajiliwa, sawa, eh? Of these articles is Tanzania shillings bilioni 40.8. Hiyo shilingi ngapi nilimwambia toto? Hela zake ambazo kaishatoa toka 2018 jumlisha na ile ambayo hajaileta bado. Jumla shilingi ngapi? Sasa hii kampuni sio yake. Na muwe makini, kila anachokisema huwa anamaanisha. He mean it. Sisi tumetumwa na wanachama kwa ajili ya kwenda kuisimamia hii kampuni kwa niaba yao, na tunamiliki hisa 51%. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yanatakiwa kufanyika ni lazima yawe vile vile na consent yetu, lazima yawe na nini, na approval yetu na utayari wetu. Kwa hiyo mambo ambayo tunayaona sisi yanaenda tofauti na sisi tunakataa. Sasa hivi unaweza ukasikia huko siku na nani si kasajiliwa, tunasikia, si hatuna taarifa. Kwa tumesema na tuliwaambia kwamba from now on, na CEO tukampa hiyo taarifa, usajili wowote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa club, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunavitaka. Mwisho wa siku hao wanazunguka nyuma, anakuambia bwana mchezaji hana kiwango, mwacheni huyo, mwacheni, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni. Klabu imekuwa inaongezewa madeni tu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tunahitaji utaratibu tujue, ili mwisho wa siku tunasema ili deni hata likitengenezwa ni kwamba tumeliridhia wote. Kwa ufupi tu, kuna mambo mengi of course, mengine mbele kadri tunavyozidi kwenda tutafahamishana. Sisi tumeelewana? Hili ni koti wakati linaanzishwa, yani unajua koti unaweza, watu wengi hapa ambao mmeoa ile siku ya harusi ile, wengi mlikuwa wa modo, kuna suti mlishona, lakini kuna wengine hapa zile suti hazifanyi, haziwatoshi, kwamba aidha mmenenepa, vitambi vimekuwa vikubwa, si umeelewana? Kwa hiyo suti isipokutosha inabidi ufanye. Bwana, mimi nimemaliza.